Jua kuna baadhi ya timu ziliwahi kucheza hapa Tanzania na hazikuruhusiwa kuingiza mashabiki kabisa. Kwa hiyo lazima mashabiki wa Simba waitumie hiyo fursa kuweza kuwasupport timu yao, kuwasupport wachezaji wao. Mchezo bado haujaisha. Inawezekana labda wakawa wanahisi kwamba hatuhitaji tena kuwaongezea nguvu wachezaji, mchezo ni kama umemalizika, lakini si kweli, mchezo haujamalizika. Nani anayejua kwamba labda mchezo ukianza tu ikatokea bahati mbaya Galaxy wakapata goli, alafu wachezaji wakahitaji kupata nguvu kutoka kwa mashabiki ili waweze kuiondoa hiyo pressure, labda kuto kuongezwa goli jingine. Kwa hiyo bado mashabiki wa Simba wana umuhimu mkubwa sana kwenye huu mchezo. Mashabiki 15,000 kwa klabu kubwa kama ya Simba ni idadi ndogo sana. Mimi nilifikiria labda baada tu ya kutangazwa tiketi zimeanza kuuzwa, watu wangezigombania kwa kuogopa kwamba huenda kwenye hizi watu 15,000 nikakosa kama nikidelay, lakini mpaka saa hizi unaona bado zipo. Ni fursa hiyo, watu ambao bado walikuwa hawajachangamkia mwanzoni, saa hizi wazichangamkie. Tiketi 15,000 ni kidogo sana kwa.
Sawa. Mchezo huu kwako unautazama vipi, Nasir Alfan? Tunaona vigogo wa Afrika AS Vita, TP Mazembe wameondoshwa katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika na hatimaye sasa wanaangukia katika kombe la shirikisho. Simba unawapa tahadhari gani katika mchezo wa kesho?
Bado ni mchezo muhimu sana kwao. Zile zilizochezwa kule Botswana tusema zilikuwa ni dakika 45 za kwanza ama ni dakika 90 za kwanza, bado kuna hizi dakika 90 za pili, na kwa kiasi kikubwa zile dakika 90 za kwanza tunasema zimeirahisishia kazi Simba, lakini kiuhalisia bado kazi haijamalizika. Inawezekana katika hizi dakika 90 za pili kama Simba atapoteza timing, inawezekana hata ile kazi walioianza nzuri kule Botswana ikawa haina maana. Kwa hiyo bado ni mchezo ambao una maana kubwa sana kwa Simba. Kama kuna namna ambavyo wanaweza wakaichukulia Galaxy kirahisi, alafu baada ya dakika 90 wakipoteza kwa zaidi ya magoli matatu, inawezekana Simba wakatoka kwenye hizi tournament mapema, kitu ambacho kitakuwa ni kibaya sana kwa klabu yenyewe ya Simba. Kwa hiyo ni lazima wazichukulie kwamba hizi dakika 90 zina uzito mkubwa kweli kweli, inawezekana zina uzito kushinda hata hizo dakika 90 za kwanza. Tunasema kuianza kazi saa nyingine inawezekana ikawa rahisi, lakini kuimalizia ni ngumu. Inawezekana jinsi ambavyo tumewaona Galaxy kwenye ule mchezo wa kwanza, kwenye huu mchezo wa pili wakabadilika.
Oh, ni kweli, ni kweli.
Yes, kutokana kwamba saa hizi tayari wanaijua Simba inachezaje, wanajua threat ya Simba ipo wapi, lakini vile vile kwa kiasi fulani watakuwa madhaifu pia wanajua yapo wapi. Japokuwa saa nyingine unaweza ukijua kila kitu kutokana kwa mpinzani wako, lakini bado quality ikashinda wewe kufanya kutumia hiyo advantage ya kujua mdhaifu wako, mpinzani wako ana madhaifu gani. Ukiangalia Galaxy kwenye ule mchezo wa kwanza ilikuwa inaonekana bado haina nguvu nini, yani unasema ile mchezo wao ni wa aina moja tu, wanategemea zaidi pasi fupi fupi, wanacheza zaidi kwa kumtegemea yule main player wao anaitwa Gilbert Baruti, jamaa fulani hivi alikuwa na kipara. Timu nzima inacheza ikimzunguka yule jamaa Gilbert Baruti. Kwa hiyo hata Simba kuweza kuwadhibiti Galaxy kwenye ule mchezo wa kwanza kwao ilikuwa rahisi. Kuna muda ulikuwa unaona labda Gilbert akiukamata mpira tayari kuna wachezaji wawili ama watatu wa Simba wanaenda kumfanyia close up yule Gilbert. Kwa hiyo ikawa ni ngumu kwao wao kuweza kupata magoli, lakini hujaweza kujua labda wanaweza wakabadilika vipi, wakaja kivingine kiasi gani, kitu ambacho labda kinaweza kikawa surprise kiasi fulani Simba, lakini bado pia Simba wana advantage pia. Sasa hizi watakuwa wanajua zaidi kwamba hawa jamaa wapi wenye madhaifu zaidi, ni wapi tu ambapo tunaweza tukawapiga, na kwa kiasi kikubwa labda Simba kama wataweza kupata goli la mapema, inawezekana kazi ikawa imemalizika. Na ukiangalia tu kwa jinsi ambavyo walivyocheza mchezo wa kwanza, uwezekano wa Simba tena kushinda hii mechi ya pili, uwezekano upo mkubwa sana. Mara nyingi Simba wamekuwa wanapata magoli mengi ambayo yanatokana na set pieces, mipira kama ya kona na adhabu nyingi wamekuwa wanafunga sana. Na ukiangalia Galaxy kudefend mipira ya aina hiyo kwao imekuwa ngumu sana. Magoli yote mawili waliruhusu mipira ambayo ilikuwa inatokana na kona, na jinsi ambavyo wanaweza kudeal na hizi mipira ya kona bado kwao ilikuwa tatizo. Kwa hiyo kwa kuangalia ule mchezo wa kwanza kwa kiasi kikubwa utawapa Simba wao kwamba wana nafasi kubwa ya kuweza kushinda hii mechi ya pili.
Sawa sawa, ni mtazamo wa Nasir Alfani. Pasi na shaka hapa pia katika laini ni naye Dominiki Salamba, yeye ana maoni gani juu ya mchezo huu wa kesho kwa wekundu wa Msimbazi ambao hawa ni wawakilishi pekee waliosalia katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na pasi na shaka tumsikie hapa akitoa maoni yake Dominiki Salamba baada ya Nasir Alfani naye kutoa maoni yake. Salamba, habari za wasaa huu Salamba?
Salama kabisa za hapo studio.
Safi kabisa, tupo live moja kwa moja kupitia Wasafi FM, mahakama ya michezo. Pengine mchezo wa kesho, wekundu wa Msimbazi watakuwa dimbani. Kwako Salamba, mchezo huu na utazama vipi licha ya Simba kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza waliocheza kule Botswana?
Kimsingi ni mechi ngumu kwa sababu mechi haijafanya kamilika. Kwa hiyo ilikuwa ni raundi ya kwanza amecheza akapata matokeo 2-0, na kesho ni mechi ya kukamilisha kwa maana ya mechi mbili za nyumbani na ugenini. Lakini pia ukiangalia katika siku za karibuni pamekuwa na matokeo kidogo ya kushangaza.